Proudly Kenya wamesambaza tenki za maji kwa vikundi vya wanawake eneo bunge la Jomvu. Aidha, mbunge wa eneo hilo Badi Twalib amesema kuwa mpango huo utasaidia vikundi vya wanawake hasa walio ama wasio na wasaidizi kuimarisha uchumi na kuboresha maisha yao.
Wanawake wamenufaika kutoka kwa Muungano wa Wanandoa wa Bunge la Kitaifa kwa ushirikiano na kampuni ya Proudly Kenyan baada ya shirika hilo kusambaza tanki za maji 18 ili kuwasaidia waume zao kutekeleza majukumu yao nyumbani. Dhurea Badi, mke wa mbunge wa eneo hilo, amesema kuwa mradi huo utasaidia vikundi vya wanawake hasa wasio na wasaidizi kuimarisha uchumi na kuboresha maisha yao.
Lengo na madhumuni ya kikundi hichi ni kuweza kuwasaidia mabwana zetu, kuwasupport kwa nyanja mbalimbali katika siasa zao. Lengo lingine ni kuweza kuempower kina mama na youth. Na leo kama chama cha National Assembly Spouse Association imekuja Jomvu in collaboration with Proudly Kenya kuweza kusupport, kuweza kuempower kina mama wetu wa Jomvu.
Kwingineko, mbunge wa Lugari Nabii Nabwera ameomba wazazi kutathmini umuhimu wa elimu kwa mtoto wa kiume, akidai kuwa watoto wa kiume wamebaguliwa huku mtoto wa kike akitiliwa mkazo kumshinda wa kiume katika jamii.
Challenge niko naye hapa Lugari ni mtu anaitwa mtoto mvulana hayuko shuleni. Lakini tukitoka tu na nyinyi hapa gari kuanzia kwa hii junction, in every corner kijana mvulana yuko. It is a danger in society.
Na hatimaye wanabiashara wadogo wamekamilisha mafunzo ya siku 2 yaliyoandaliwa na idara ya biashara katika kaunti ya Laikipia, walikopokea mafunzo kutoka kwa maafisa wa shirika la kukadiria ubora wa bidhaa nchini KEBS. Wakizungumza kwenye sherehe ya kufuzu masomo hayo, wamewashauri kuhusu usajili wa kuidhinishwa kwa bidhaa. Mkuu wa ushirikiano wa biashara na utalii katika kaunti hiyo, Samuel Njuki, amesema kuwa wanabiashara hao watasajiliwa na serikali ya kaunti ili kupata soko za kimataifa.
They are welcome to our offices so that we can be able to assist them to have their products registered and to access any market, locally or internationally.
Winlight Chapruka, Look Up TV, Nairobi.
Wakati wa kudu